فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nimesikia baadhi ya maimamu katika misikiti wakiswalisha na kusoma Suratu Tin, yani watini wa zaitun, wakifika katika aya ya mwisho penye kauli ya Allah mtukufu isemayo alaysa Allahu biahkamil hakimin, wanasema bala wa ana ala dhalika minash shahidin. Naomba maelezo na hekima juu ya matamshi hayo. Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. As-salatu khairu mawdu'in kama dhakara dhalika Rasulullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sala ni maudhui iliyokuwa nzuri sana kama alivyosema maneno hayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sala hiyo hiyo imewekewa taratibu zake za kuitekeleza na kipi kinasomwa ndani ya sala na kipi kinafanywa ndani ya sala kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ama kuhusu swala hili la kuongeza maneno kama hayo baada ya kusema alaysa Allahu biahkamil hakimin au mfano wa aya kama hizo, je, hukumu ya kufanya hivi kwanza inasihi au la? Kufanya hivyo maulama wameelezea katika baadhi ya hadithi na tafsiri za Qur'an. Inasemekana kwa sababu maana ya aya hiyo ni kwamba mja akiri au aliyekuwa ni kafiri akiri, akubali na kuthibitisha ya kwamba hakuna mwingine mwenye uwezo na ujuzi wa ndani wa kuhukumu jambo au kukadiria jambo na uadilifu wake isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, yani hakuna mwingine isipokuwa yeye. Je, hakuwa Mwenyezi Mungu ndiye hakimu wa mahakimu? Jawabu ni kwamba bala, kwa maana hakuna mwingine isipokuwa yeye, kwa maana yeye tu ndiye mwenye kuhukumu kwa uadilifu na mwenye kukadiria mambo kwa namna ambavyo hekima iko sawasawa kuliko yoyote yule. Ama kusema kauli hiyo ndani ya sala, masala yana ikhtilafu ya maulama. Katika Jami' al-Qurtubi, Al-Jami' li Ahkam al-Quran, ameelezea kwamba baadhi ya masahaba walikuwa wakisoma aya hiyo, yani sura hiyo, ikifika katika aya hiyo wanasema bala wa ana ala dhalika minash shahidin. Miongoni mwao sahaba Ibn Abbas na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Na vile vile Imamu Tirmidhi, rawa Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal man qaraa surata wat-tini waz-zaytun faqara alaysa Allahu biahkamil hakimin falyaqul bala wa ana ala dhalika minash shahidin. Hii hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amesema ya kwamba atakayesoma surat at-Tin, yani watini wa zaitun, akasoma alaysa Allahu biahkamil hakimin, basi aseme bala, kwamba si vinginevyo, wa ana ala dhalika minash shahidin, na mimi juu ya hilo ni miongoni mwa wanaoshuhudia au walioshuhudia. Kwa hivyo riwaya hii pia ina ikhtilafu katika usahihi wake. Kwa jumla ni kwamba ikiwa ndani ya sala, basi mtu asiseme kauli hiyo, kwa sababu kauli hiyo si aya ya Qur'an. Kusema bala wa ana ala dhalika minash shahidin, hii si kauli ya Qur'an, si aya ya Qur'ani. Haya ni maneno ambayo huwezi kuyatia ndani ya sala, japokuwa pana ikhtilafu, lakini usahihi wa kusema ndani ya sala haupo kwa asilimia kubwa, kwa sababu hadithi imesema tu, ni hadithi mawquf, hadithi maneno ya Abu Huraira kwamba mwenye kusoma sura hiyo aseme hivyo. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hivyo katika kisomo chake ndani ya sala? Utakuta kwamba haikuthibiti kwa ushahidi kamili wenye nguvu kwamba alikuwa akifanya hivyo katika kusoma sura kama hiyo ndani ya swala au sura hiyo. Kwa hivyo kuitamka ndani ya swala si vizuri, Na ni kuingia katika ikhtilafu. Ama akisoma nje ya swala akitamka haina neno, lakini si lazima kutamka, kwa sababu mu'min kwa maumbile yake mwenyewe anakiri ya kwamba hakuna mwenye kuhukumu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haina haja ya kusema hivyo. Akisema nje ya swala haidhuru kitu. Wallahu ta'ala a'lam.